Hii ni KB TV Online. Classic.
Mtazamaji wa Kaka Benja TV Online, ni mimi mtangazaji wako hapa na Top Bishola Canada. Leo tunaenda mtaa kwa mtaa, kijiweni kwa kijiweni, nataka tupige story moja mbili tatu kuhusu wasanii wetu wa Marekani na hapa kambini Nyarugusu. Eh bana kaka baba kwa kabisa.
Kama
Bro, kona hapo. Ya, mimi zamani nataka tupige story moja mbili tatu na wewe.
eh,
Ya,
story kuhusu nini?
kuhusu maendeleo ya kijiji chenu hichi na mambo mengine kadha wa kadha.
Okay.
Ya,
Mm.
vipi kuhusu kijiji chenu hichi, mambo wanasemaje watu, kazi zipo kweli au?
Kazi kwenye kijiji.
Ya,
Wewe unaona vijana hapa ndo tunawapa support nini? Kazi zipo ni kujituma tu.
kazi zipo ni kujituma.
Eh.
Vipi katika timu ya Abe, wewe ni mshabiki wa timu ya Abe au kuna timu nyingine jirani ambayo unaikubali kuliko timu ya Abe?
Ah, mimi waga sishabiki mpira.
Mshabiki mpira.
Hamna.
Kwa nini sasa wakati unaishi katika kijiji cha Abe?
Ndio hivyo tu, ndo hali yangu. Mimi waga sio mshabiki wa mpira.
Hata Ulaya
Hata mpira yaani wa Ulaya ndo kabisa. Ndo sipimi hata.
ndio spini kabisa.
Mm.
Sasa wewe unapenda nini?
Mimi ninachokipenda mimi.
Ya.
Mimi napenda nini?
Mm.
Kwenye burudani yani.
Ya, kwenye burudani
Ah, kwenye burudani mimi napenda mziki sana.
unapenda mziki.
Sana.
Sasa kwa mfano hapa kambini wakaja wasanii kutoka Marekani, kuna Avery, kuna nani Emoda, alafu kuna Gaspar.
Eh, eh.
Wakija mfano kupiga show wote kwa siku moja hapa kambini kwetu, unaweza enda kwenye show ya msanii gani?
Mm. Yaani kwenye wale wasanii ambao uliwataja, wasanii kwanza ni wawili.
Ya, yupi? Nani na nani?
Kuna yule mshikaji anaitwa Gaspar na huyo Avery. Wewe huyo jamaa Emoda waga hata anachokiimba mimi sikisikiage hata.
Sasa mfano kwa hao wawili wamekuja hapa kambini, wanapiga show kwa siku moja, wewe utaenda kwa show ya msanii gani?
Eh, inategemea. Maana wote mimi nawakubali, namkubali Avery, namkubali Gaspar. Yaani itategemea sasa.
Itategemeana, yani tunataka sasa utuambie kwa msanii mmoja
Nitoe hakika. Ah, mimi naenda kwa yule mshikaji Gaspar bwana. Wewe anatisha.
Gaspar. Kwa nini Avery usendi kwa
Yeye anatisha mshikaji. Avery pia naweza nikaenda ila kwa Gaspar kwa sababu ni mtu ambaye ana talent kubwa na huwezi ukamkompea na mshikaji Avery. Avery anajitahidi ila Gaspar yuko mbali.
Gaspar? Yuko mbali.
Yuko mbali.
Sasa kwa hapa kambini kuna ngoma zimetoka kale, kuna ngoma ya Nyagomeni inaitwa ya Kelembe, alafu kuna ngoma ya Polo Bugatti Kapulu Matete inaitwa Wabwelwa, alafu kuna ngoma ya Dick Really na Nyagomeni inaitwa Mbembe, alafu kuna ngoma ya Kizobo na Saida Karoli. Katika ngoma hizo nne, wewe ngoma gani ambayo umeikubali?
Labda hiyo ya Kizoboi na Saida Karoli.
Kwa nini hiyo sasa?
Na hapo naisikia sikia tu juu juu, ila sijasikia kwa utulivu. Zile zingine zote sijakubali ngoma,
Kwa hao wengine hizo ngoma zao kabisa hujazielewa.
sijazielewa.
Sasa ni upi msanii wako pendwa hapa kambini Nyarugusu?
Hapa kambini Nyarugusu, msanii wangu pendwa. Ah, Founder.
Founder,
Eh, Odogo Founder TZ.
Founder TZ. Sasa mfano bro, umepewa tunzo wewe, ugawe tunzo katika 2024, unaweza ukatoa tunzo kwa msanii gani ambao unamkubali, yani kwa ngoma ipi, yani upewe tunzo ya kugawiwa ngoma kali ya mwaka 2024, unaweza ukatoa kwa msanii gani?
Kwa hapa kwetu Checheni.
Kwa hapa kwetu Chechenia.
Kwa hapa kwetu mimi nampa Founder yule yule. Maana ningempa Gaspar, Gaspar yupo nje.
Ngoma gani ya Founder?
Hiyo hiyo yake tatukaje? Hiyo ndo kali, hiyo ndo ilitisha.
Hiyo ndio ngoma unayokubali ya Founder.
Eh, ndo nakubali.
Unakubali ngoma gani? Ngoma ngapi za Founder TZ?
Hiyo moja tu ndo bado nakubali.
Unaweza ukatuimbia nayo tuisikie kidogo.
Ah, mwanangu kuimba jao.
Wimbo jao.
Eh, kuimba jao.
Sasa hivi mfano bro, wewe si umesema ushabiki timu yoyote hapa kambini Nyarugusu.
Eh. Eh.
Hata kwa Ulaya nako
Shabiki timu yoyote, ila waga nashiriki kwenye mpira wa ABN, nashiriki kama vile leo kuna mechi ya mauzo, ningepata time ningeenda kwa sababu kuna washikaji kwa sababu ni burudani. Ila mimi sio mshabiki wa hii burudani
wewe sio mshabiki wa hii burudani.
ya mpira, hamna.
Sasa blaza, tulikuwa tunaomba utoe salamu.
Mpira hamna.
Sasa blaza, tulikuwa tunaomba utoe salamu kama salamu kwa watu watatu ambao unawakubali katika yani duniani, tusiseme hapa kwetu, ili yani duniani nzima, yani kwa zimfikie watu watatu
Mimi duniani mtu nayemkubali mwanangu, mimi namkubali wife wangu sana sana, namkubali wife na mwanangu
wawili hao,
wawili hao na dada yangu, basi
yani hizo salamu ziwafikie.
ziwafikie.
Sasa unawaambia nini mafansi wa Kaka Benja TV Online?
Wazidi kutoa sapoti, TV ifike mbali, maana pia ni maendeleo ya jamii. Mnakuja mnahoji kama hivi, inapendeza sana. Watu ambao wako mbali pia wanaona mazingira ambayo tunaishi, inapendeza sana yani.
Asante sana bro. Eh bwana, tumemaliza kipindi chetu. Tulikuwa na blaza hapa, blaza Asmani, kidogo sijakwambia ujitambulishe.
Mimi kwa majina mimi waga sina jina za kujisifia.
Yeah.
Mimi waga naitwa Teo.
Teo.
Teo, yeah.
Asante sana bro. Tumemaliza kipindi chetu na Kaka Teo. Naomba usikose kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Kaka Benja TV Online. Aliko nyuma ya kamera Bicha Pro. Bana, tumekutana na blaza hapa, nataka tupige story na wewe moja mbili tatu. Bana kaka, mambo vipi?
Fresh sana kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Naitwa Festo Huruma.
First Room. Ya blaza, tunataka tupige story na wewe.
Ya haina shida tu, karibuni sana.
Eh, asante sana. Blaza, nilikuwa na swali la uzushi hapa.
Ndio.
Wewe katika kambi ya Nyarugusu unamkubali mwanamuziki gani?
Katika kambi ya Nyarugusu namkubali Fonda Tizi.
Ya, Founder TZ.
Yes.
Kwa nini Founder?
Kwa sababu ni dogo fulani ambaye amechipuka kabisa na kipaji ambacho amepewa na Mungu, ndio maana namkubali sana.
Founder.
Yes.
Sasa kwa hapa kambini Nyarugusu kuna ngoma zilizoachiwa, ni ngoma nne. Kuna ngoma ya Nyagomeni inaitwa Kelembe, kuna ngoma ya Follow Bugatti inaitwa Wabwelwa, kuna ngoma ya Kizoboi na Saida Karoli, alafu kuna ngoma ya Dick Really featuring Nyagomeni inaitwa Mbembe. Katika ngoma hizo nne, wewe umekubali ngoma gani kabisa ambayo imekuvutia?
Unajua katika ufuatiliaji huwa napenda sana kumfuatilia Fonda Tizi, waga wengine siwafuatilii, maana mimi ni mwimbaji wa gospel tu.
Ya, kwaya.
Yes.
Wewe unamkubali Founder TZ.
Yeah.
Unajua ngoma ngapi za Founder?
Ambayo imenivutia sana zaidi ni ambayo imemtoa, ndio imenivutia sana zaidi, maana nimeifuatilia sana kabisa.
Kwa sasa Founder ana ngoma karibuni kama nne au tano. Unaweza ukatutajia kama ngoma mbili au tatu za Founder majina yani.
Ya kwanza ni Nitatokaje, na ingine ambayo nimeifurahia zaidi ni ile ya Msukule.
Ya, Msukule.
Yes.
Kwa hiyo hizo mbili ndo ngoma zako pendwa kwa Founder TZ. Wewe
Ndio.
unamwambiaje Founder TZ akiona channel hii, yani akiona mahojiano haya, unamwambia nini kuhusu kiwango chake cha music?
Fonda Tizi namwambia tu asikate tamaa, maana maisha huwa yanaanza mdogo mdogo. Maisha ya mwanadamu huwa yanabadilika kama kinyonga. Yaani ajikaze tu, apige kazi na isitoshe asiache shule, aendelee kwanza na shule na mengine aendelee hivyo hivyo na muziki. Mungu atamuinua tu mdogo mdogo.
Sasa unawaambiaje mafansi wa Kaka Benja TV wakusikize na mafansi wote kwa ujumla?
Bo, kwanza nitoe shukrani kwa president ambaye ameleta haya maono kwenye TV yenu, na nimwambia asivunjike moyo, maana wanadamu huwa tunakatishana tamaa, lakini kitu kikubwa amejitolea na zidi kujitoa zaidi, asisikie maneno ya watu na azidi kutoa misaada kama jinsi anavyojitolea yeye. Asante sana.
Sasa bro, unaweza ukatoa salamu kwa watu watatu ambao unawakubali?
Salamu zangu za kwanza ni namsalimu mamangu, nampenda sana.
Yeah.
Mamangu anaitwa Bahati. Salamu zangu za pili namsalimu president ambaye ameleta ya maono popote alipo, basi salamu zangu zimfikie. Salamu yangu ya tatu Naitakia timu ya ABN Simba, nimesalimu yote, wajere wote nimewasalimu.
Tumewasalimu wachezaji wa ABN Simba.
Yes.
Unashabikia timu ya ABN Simba?
Sana zaidi.
Sawa. Nasikia timu ya ABN Simba kuna machipukizi wengi na kuna wasajiliwa wengi. Sasa ligi hii ikiisha au wasajiliwa wakitoka wakirudi kwenye timu zao, nyinyi bado mtakuwa na nguvu kama ile ile au nguvu itapungua?
Tutakuwa bado tuna nguvu, maana hata ukiangalia mpira ya Ulaya huwa machipukizi hawakosi.
Yeah.
Ukiangalia kwenye Barcelona kuna yule mchipukizi fulani, sijui anaitwa nani yule, sijui kama unaweza kunikumbusha, anaitwa Lamine, yes.
Lamine.
Ni chipukizi lakini anafanya vizuri kwenye Barcelona.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tuna imani mchicha huwa unaanza ni mdogo, yani unapanda kambegu kadogo lakini huwa kanakuja kukua. Kwa hiyo tuna imani hata kwamba wasajiliwa wakiondoka timu itabaki tu imara, maana tuna kocha mzuri.
Nyinyi mna matumaini gani kwenye ligi ya Kasako?
Lazima tuchukue.
Lazima mchukue kombe.
Yes.
Kwa hiyo imagine mkikutana na timu ya Diwani, mna uhakika mtaifunga?
Ni lazima tu, tunaona matokeo ambayo yani tumepita bila wasiwasi, yani tumepita na pointi nyingi sana bila wasiwasi. Na imani tutapita tu. Kombe lazima tuchukue.
Kwa hiyo uhakika wako upo serious, mkikutana na timu ya Diwani mna uhakika wa kuifunga?
Ni lazima tunaifunga, lazima tunaifunga maana tuna washabiki ambao wana jami, tuna kocha mzuri, washauri wetu wako vizuri sana, ndio hivyo tena.
ABM mna makombe mangapi?
Ndio ABN tuna kombe moja, tuna kombe moja tu, na nina imani hii inakuja tunaichukua. Hii tunaichukua.
Sasa kwa nini unachukua uamuzi wa kusema kwamba mnaweza kufunga timu ya Diwani wakati nasikia timu ya Diwani ndio timu ya kwanza makombe hapa kambini Nyarugusu? Ni kweli?
Unaweza ukawa wa kwanza na mwisho wa siku kaja kuwa wa mwisho. Inategemeana, maana mpira huwa ni fumbo, ni mzunguko. Lakini sisi tuna imani kuwa ABN Simba tunachukua.
Lazima mchukue kombe.
Yes.
Bana, asante sana kwa kuwa nasi katika chaneli yetu ya Kaka Benja TV Online. Asante. Mtazamaji wa Kaka Benja TV Online, ni mimi mtangazaji wako hapa na Pro Bishola Canada. Leo tunaenda mtaa kwa mtaa, kijiweni kwa kijiweni, nataka tupige story moja mbili tatu kuhusu wasanii wetu wa Marekani na hapa kambini Nyarugusu. Twende. Eh bana kaka, mambo vipi?
Fresh bro, kama kawaida kabisa.
Kama kawa. Ya kaka, tuna story moja mbili tatu hapa nataka tupige mimi na wewe.
Tayari, upo tayari kabisa.
Upo tayari? Ungejitambulisha mwenyewe unaitwa nani kwa majina yako ili mafans wa Kaka Benja TV Online waweze kupata.
Kwa majina naitwa Genge Mbwa,
Genge Mbwa.
mkaaji wa Dehe hapa,
Mkaaji wa Denya.
mkaaji wa Dehe.
Lazima maswali yangu kidogo nataka nikuulize. Wewe unapenda nini?
Kupenda kwangu napendaga sana mambo ambayo napendaga kabisa zaidi sana ni wanawake tu, wanawake tu.
Wanawake. Kabla za umetisha. Sasa nina swali la uzushi hapa kwa mfano.
Ndio.
Yaani imagine mfano Marekani kuna wasanii watatu. Kuna Abri Simba, kuna Emoda Papa na Gaspar. Kwa mfano wakaja hapa kambini kwetu Nyarugusu wote, afu wamepiga show, afu kiingilio ni siku moja, yani show zao mnaingia kwa siku moja. Imagine kama wewe unaweza kaenda kwenye show ya msanii gani hapo?
Yaani msanii ambaye nampenda kabisa, nisikufiche ndugu yangu, msanii ambaye anaweza kafika mpaka kambini akaweka show yake, hata waje wangapi, anaweza kaingia kwenye show ya moja
Emoda Papa.
Emoda Papa kabisa.
Emoda Papa. Kwa nini unampenda Emoda Papa?
Yaani tokea tu kumpenda kwa kuimba kwake, yaani na staili zake tu zilitokea kunivutia, ikatokea kumpenda,
Yaani kifupi unapenda ngoma za R&B.
ndo za kwangu kabisa.
Yaani kama vile raparapa vile nini.
Yaani hapo ndo nyumbani.
Ya, swali langu la pili ni kama mfano sio, yani hapa kambini kwenye wiki mbili tatu zilizopita hapa kuna ngoma nne zilizotoka ngoma kali. Kuna ngoma ya Nyagomeni ya Kelembe, kuna ngoma ya Kizoboi na Saida Karoli Mfundo Moyo, alafu kuna ngoma ya Diki Rili Mbembe Mbondo, alafu kuna ngoma ya Follow Bugatti Kabulu Matete inaitwa Wabwelwa. Sasa sijui wewe unakubali ngoma gani hapo?
Ngoma ambayo nimekubali hapo ni ngoma ya Diki,
Ngoma ya Diki
ndio ngoma ambayo nimekubali kabisa,
hii Mbembe Mbondo.
ndio ngoma nimekubali kabisa.
Umetisha bro. Swali langu la tatu ni msanii gani hapa kambini Nyarugusu wewe unayemkubali?
Amini Nyarugusu ni Diki kabisa.
Dick Real.
Diki kabisa. Na msanii namkubali sasa hivi.
Sasa kwa hapa kambini Nyarugusu wewe unapenda ngoma gani kali? Yaani mfano umeambiwa kumekuja mashindano, umeambiwa utoe tunzo, unaweza ukapatia ngoma gani kali hapa kambini Nyarugusu?
Ngoma gani kali?
Yaani ngoma kali gani ambayo unaweza kupatia mshindi? Yaani mfano umepewa tunzo ugawe
Ni kama hiyo ya Diki wanaweza ikatolea tuzo kabisa. Kwa sababu mwenyewe nimekubali.
hiyo ngoma ya Diki, unaweza ukatuimbia nayo kidogo?
Kuimba, mimi sijafuatilia vizuri kabisa.
Eh.
Samahani kwa hiyo. Sasa itakuwa nimekosea, lakini sijafuatilia vizuri, lakini tokea tu kuipenda.
Sasa unaweza hata ukatutajia hata ngoma kama ngapi za Diki?
Za Diki Zimba
Hamna, yani utaje kama ngoma tano mfano za Dick Real.
kama tano,
Eh.
kuna Bonane,
Eh.
kuna wewe ambao nimekuambia hapo ukasema eti naweza ikatolea tuzo.
Eh.
Na ngoma yake nyingine, zingine zimeshapotea kichwani kabisa, kumbukumbu hakuna.
Ngumbu hakuna.
Kumbukumbu hakuna kabisa.
Ila Diki ndo msanii wako pendwa hapa kambini Nyarugusu
Ndio msanii ambaye nishampenda sasa hivi baada ya muda kuondoka.
baadaye mnapoondoka. Basi asante bro kwa maswali yako. Mwaka mpya huu unakaribia, wewe umejipangaje katika mwaka huu mpya?
Mwaka mpya.
Eh.
Nasubiri tu ngoma mpya ambayo nitapigiwa msanii wangu pendwa kabisa.
Yaani unasubiri ngoma, yaani nasemea, yaani umejipangaje katika mwaka huu?
Mwaka huu sijajua kwa sababu mambo yangu hayajakaa vizuri na mimi mwenyewe sijakuwa vizuri kabisa.
Eh. Sasa unaweza ukatoa salamu tatu kwa watu wako wapendwa ili wakusikie katika channel ya Kaka Benja TV.
Salamu zangu kwanza kutoka kwangu kabisa nifikie rafiki yangu mpendwa Rumsi Boy. Za pili ni Rumsi Boy yupo Marekani.
Rooms Boy. Yeah.
Za pili zimfikie Musa naye kabisa, rafiki yangu mpendwa sana naye Musa, naye ameondoka majuzi kati hapa, naye anaenda Sweden.
Musa. Yeah.
Za tatu zimfikie Alimai Kodiongo, naye hivyo pia yuko Marekani.
Asante. Wewe unawaambia nini mafansi wa Kaka Benja TV online wakusikilize?
Nimewashukuru sana na mzidi kusogea mbele sana, kwa sababu labda kesho mnaweza kufanikiwa.
Asante kwa hilo.
Hamna shida.
Eh bana, bado tunaendelea kukata mtaa kwa mtaa, tunaenda kucheki mazingira, tukikutana na mshikaji tunamuoji kuhusu masuala ya music. Eh bana, blaza, samahani kidogo.
Sure, fresh.
Shwari kama kawa.
Yes.
Ya blaza, nina maswali kidogo nataka nikuhoji nini mambo kama na blaza, unaitwa nani?
Yeah, nakusikia. Mimi naitwa Ibra.
Ibrahim.
Yeah.
Unaishi mitaa gani?
Mimi naishi humu mitaa kati tu hapo juu.
Mitaa ya kati, kwenye kijiji cha Diwani.
Yeah. Dion. Yeah.
Asante sana. Blaza, mimi nina maswali kidogo nataka nikuhoji.
Yeah, ushauri.
Yeah, just imagine, so mfano Marekani kuna wasanii watatu.
Yeah. Yeah.
Kuna Avri Simba, kuna Gaspar na kuna Emoda Papa.
Mm.
Imagine wakifika mkambini afu wamepiga show. Wewe kwa muonekano wako, yani wewe unaweza ukaenda kwenye show ya msanii gani hapo? Afu watu wanapiga show siku moja.
Oh, bro. Mimi so kwanza hayo sio mambo yangu. So isitoshe mimi ni mtu ambaye mimi mwenyewe nisha kupitia kwenye hayo mambo, so nilikuwa mwimbaji kwa hata wakija zile shobo na siwezi nikaweka shobo nao sana, kana kwamba wale sio wakimbizi, wale ni Amerika.
Ah, naelewa hilo, naelewa.
Ushaona? Sasa watashobokea na wenzao wa Amerikana, sio mimi.
Yaani kabla hawajawa American.
Yeah,
Yeah, bro, unajua nini? Wale ni wa America ndio, lakini walitokea hapa kambini kwetu.
yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hawezi kuwaita American. Sasa wamekuja kufanya show wote kwa pamoja kwa siku moja.
Yeah.
Yaani wewe unapaswa labda hata kwa upendeleo unaweza ukaenda basi hata kwa msanii gani, yaani yule ambaye at least anakuvutia kidogo.
Yeah, mimi kidogo hapo labda Gaspar.
Gaspar.
Yeah.
Kwa nini Gaspar?
Ah, ni jamaa tu kidogo, nyimbo zake kuna baadhi ya nyimbo zake nazipenda. Yeah.
Nyimbo zake baadhi unazipenda.
Yeah, kuna baadhi ya nyimbo zake ambazo nazipenda.
Blaza, umesema unamkubali Gaspar.
Yeah, Gaspar.
Kwa nini usituimbie hata ngoma yake moja ili mradi hata mafansi wa Kaka Benja TV wakusikie?
Ah, kwa sasa hivi nyimbo zake zinakaga kichwani nikiwa nazisikia.
Lakini kama hivi sisikii yoyote hivi, siwezi kabisa yani. Kwanza mimi mwenyewe koo yangu inawasha. Kuimba siwezi kabisa.
Wewe na watu. Yeah.
Yeah.
Sasa bro, wewe kwenye ngoma zake japokuwa koo yako unasema na matatizo huwezi kuimba.
Yeah.
Unakumbuka ngoma gani ya Gaspar?
Mi nyimbo yake ambayo naikumbuka Walking, yeah, na Ingrid.
Walking
Ingrid.
na Enge.
Yeah.
Bora achana nayo. Yaani blaza, katika kambi ya Nyarugusu kuna ngoma kali zimetoka, kuna ngoma ya Nyagomeni ya Kelembe, kuna ngoma ya Kizoboe na Saida Karoli, alafu kuna ngoma ya Paul Bugatti Kapul Matete inaitwa Wabwelwa.
Yeah. Yeah. Obwelo.
Ya, katika ngoma hizo nne, blaza, wewe unatoa comment kwenye ngoma gani kali hapo?
Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sina mtu wa fikiria sana watu wa kambini. Yeah, labda ingekuwa tu labda ni nyimbo mpya ya Gaspar labda ningekwambia. Lakini tuseme tu kuna hizi nyimbo za hao majamaa, hizo ni zao. Unaona?
Ya, ndio hizo ni zao kweli, ila mafansi hawakosagi.
Yeah.
Ya, yani inahitajika hata kidogo wewe katika ngoma hizo, maana ni kali zinaiti.
Kwa kule.
Zimeiti. Alafu nilikuwa nimesahau na Diki Rili.
Diki.
Ya, katika ngoma hizo wewe chagua moja baadhi ambayo unaipa comment.
Kwenye comment kabisa hapo nitakuwa sija, yani hata kupendelea hapo mimi siwezi. Ndio maana nikwambia labda ingekuwa nyimbo mpya ya Gaspar labda hapo ningekuelewa. Na ndo ningekuambia kwa sababu ndo mtu ambaye mimi namfuatilia kabisa kiufupi kwa sasa hivi.
Ah, blaza umetisha. Ya, yani kwa mfano umepewa utoe tunzo katika kambi ya Nyarugusu, wewe unampa tunzo msanii gani ambao unamkubali mwaka huu 2024?
Yeah. Humu kambini sidhani.
Eh, Husani.
Yeah, sidhani sasa hivi wewe unaelewa, sasa hivi wanaimba matusi. Ila hakuna mambo mengine ambayo wanaimba tofauti na matusi matusi.
Bila msanii hawezi kosa msanii bora nini unajua, unaona?
Labda wapo ila mimi sijui.
Haujui.
Yeah, sijui.
Wewe jaribu kwanza kutathmini nini, wasanii ni wengi kweli kambini Nyarugusu.
Mimi sijui kabisa. Sijui kabisa. Hapo mimi sijui.
Haujui.
Yeah, sijui.
Blaza una baya. Sema nini? Sasa blaza, unaweza ukatoa salamu katika watu watatu bora ambao umewakubali.
Bora kwa wasanii au watu wangu mimi.
Yaani mtu wako wewe ambao unamkubali, salamu hii imfikie.
Mimi na rafiki mmoja tu anaitwa Pangu Siliwanja basi from America.
Yaani hauna hata mwingine ambao unaweza ili bado wanao watatu, ili bado wakusikie. Wakiona interview hii waseme mshikaji wangu kanitaja.
Kwa labda mpaka sasa hivi hata na mshikaji wangu. Kwa kuna Siliwanja kuna wewe kuna mimi. Yaani nimejiweka hapo.
Sema una baya.
Tumeenea. Yeah, ndio hiyo.
Blaza, asante sana.
Safi.